Mo7 News. Mo7 News.
Wako watu ambao watafidiwa kwa sababu maeneo yao yako ndani ya hifadhi ya barabara, kwa maana ya kwamba barabara imewafuata. Lakini kwa wale ambao kama tulivyoona kule mtaro unagusa fensi ya nyumba, ni vizuri wananchi hawa wakatumia busara, kwa sababu sina hakika sana kama watakuwa na uwezo wa kupambana na maji. Kwa hiyo pale ambapo mwananchi anaona anaweza kuachia sehemu ndogo ya eneo lake kwa ajili ya kupita mtaro wa maji, mimi nawashawishi wakubali kufanya hivyo, ili hatimaye tusije kurudi tena tukakabiliana na maafa ambayo yanaweza kusababishwa na maji ambayo yanatokana na mvua. Kwa hiyo kwa kule tulikoona, ameona kuna mwananchi ambaye mtaro ule umegota kwenye ukuta wake. Kwa hiyo busara tu inaweza kusaidia kutatua jambo lile. Akaruhusu wataalamu wakapitisha mtaro chini kwa chini, ukapeleka maji baharini na tatizo lile likawa limekwisha. Serikali haitaki kuingia kwenye kubomoa nyumba za watu unless ziwe ni nyumba ambazo ziko kwenye miradi yetu ya kiserikali ambayo ni miradi ya barabara, miradi ya maji, miradi ya umeme na miradi mingine. Mara nyingi katika miaka kadhaa hivi wananchi wengi wamekuwa wanasubiri serikali ilete magreda na mitambo kubomoa nyumba zao kwa wananchi wanaoishi mabondeni. Lakini approach yetu sisi tunataka mwananchi ambaye anajua nyumba yake iko kwenye bonde, iko kwenye mkondo wa maji, abomoe yeye mwenyewe. Vinginevyo mvua zikianza, kazi yetu ni kutoa tahadhari kwamba wale wote walioko mabondeni wahame, vinginevyo watakabiliana na madhara. Kwa hiyo tunawataka wananchi wabomoe nyumba zao wenyewe. Hatutaki serikali iingizwe katika mtego wa kubomoa nyumba za watu, watu ambao wanaelewa kabisa kwamba nyumba zao ziko kwenye mabonde, nyumba zao ziko kwenye mito, nyumba zao ziko kwenye mikondo ya maji. Na mtaona watu wengi waliokaidi maagizo haya na maelekezo tuliyokuwa tunayatoa, mvua zilizopita zimetoa somo. Nyumba nyingi zimebomolewa, nyumba nyingi mpaka leo zimejaa mchanga na matope. Kwa hiyo sisi tunasema hatutobomoa nyumba ya mwananchi ambaye iko kwenye bonde, tunamtaka yeye mwenyewe akabomoe nyumba yake, kwa sababu hatuwezi kutumia fedha za kujenga barabara, fedha za kupeleka maji kwa wananchi, tukajaza mitambo mafuta, tukawalipa madereva kwa ajili ya kwenda kubomoa nyumba za wananchi. Wananchi ambao wao wenyewe wanafahamu kwamba nyumba zao ziko kwenye mabonde. Kwa hiyo mimi nawaomba wananchi wasijisahau, kiangazi hiki kitapita, sio cha kudumu, na mvua zitakuja. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja akajitathmini na kutafuta makazi ambayo ni salama, makazi ambayo sio hatarishi.
This is Mo7 News. Mo7 News.